Basi kanisa, siku ya leo Mwenyezi Mungu angependa kunena pamoja nasi, hata pamoja nami. Tulibeba Biblia. Did you carry your Bible? Where are they? Tulisema ni wachache tu tumepea ruhusa ya kutobeba Biblia. Haya, hata wale kwa simu ni sawa. Haya, wale hawana tunainua mkono pamoja na wale wengine. Lift up your Bible, lift up your Bible. Na wale hawana mikono, wale hawana tunainua mikono in unison. All scripture is inspired by God. All scripture is inspired by God.
All scripture is
It is profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man of God may be fully equipped
profitable for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man of God may be fully equipped in every good work.
in every good work. And the people of God say, Amen, amen, amen.
Amen.
Haya masomo ni ya kutufunza na neno lake Mwenyezi Mungu ni la kutufunza ili tuelewe zaidi na tuwe watu ambao wanaweza tumika katika utendakazi wake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Siku ya leo basi ningependa tuangazie somo ambalo Mwenyezi Mungu ametuandalia siku ya leo na angependa tulijue kwa sababu ya wale ambao wananakili kwenye vitabu vyao. We want to look at the six facets of God's assignment. Six facets of God's assignment. Yaani ni kama vipengele sita ambazo mtu anafaa kuwa nazo wakati anapewa kazi ama jukumu na Mwenyezi Mungu. Mambo hayo sita ya hilo jukumu ambalo Mwenyezi Mungu amekupatia. The six facets of God's assignment. Kila mmoja wetu wakati tuliokolewa, ni vizuri kujua ya kwamba tulipewa kazi na Mwenyezi Mungu. Apart from going to heaven, hallelujah. Apart from going to heaven, tulipewa kazi ya kutenda hapa ulimwenguni. We were called, tukaitwa, tukapewa kazi na Mwenyezi Mungu ili tumfanyie hapa duniani. So it is not just about going to heaven. Sio tu kwenda mbinguni, kuna mambo ya kutekeleza hapa ili watu wawe wametimia katika mambo ya imani, ili watu wamjue Mungu, ili wamwabudu kwa ukweli. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Are we together, church? Haleluya. Amen. Basi katika kupewa hiyo kazi tutafunzwa na Gideon na masomo ambayo tumeyasoma mambo machache hayo sita yanayostahili uwe nayo wakati unatekeleza wajibu wako ama unatendea Mwenyezi Mungu kazi. Sio tu kwenda mbinguni ukitenda kazi huku tukienda mbinguni. Kuna hayo mambo sita. Kabla hatujayaangazia hayo sita, ningependa kuwaelezea wakati hii hadithi inapeanwa, wakati wa watu ambao walikuwa wanaitwa judges ama waamuzi Israeli walikuwa na hali ya mazoea ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, alafu baadaye wanamwacha, wanaasi. Wakiasi, basi Mwenyezi Mungu anawaondolea uwepo wake na anawaachilia kwa adui, na akiwaachilia kwa adui, basi mateso inaingia katika nchi ya Israeli mpaka wakati ule watakapoona ya kwamba wamefinyiliwa sana, wanarudi kwake Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa na kumwabudu. Basi Mwenyezi Mungu anawapea kiongozi mwingine ama mwamuzi mwingine ambaye atawakomboa kutoka mikono ya watesi. Bwana asifiwe. Hapo tumeshika. Haleluya. Tumeshika hiyo. Ni baridi ama nini namna gani leo? Hivi hivi baridi baridi. Kuna mtu amewakosea? Eh? Kuna shida yote? Hakuna? All right. Sawa sawa. Basi katika kufanya hivyo Mwenyezi Mungu aliwaachilia ili wamrejee Wampende zaidi, wapate kibali kutoka kwake. Na wakati sasa Gideoni anapata kupatana na malaika wake Mwenyezi Mungu, ulikuwa wakati kama ule. Na katika wakati kama huo, Wamidiani walikuwa wamefinyilia Waisraeli hivi kwamba vita ambavyo waliwapiga sio vita vya mishale na mikuki, sio vita vya silaha. Walingojea wakawapiga vita vya tumbo. Najua mtu ambaye ako na njaa hawezi pigana vita, si ni kweli? Hawezi pigana vita, hana lolote, hana nguvu. Wanangojea wakati tu wanalima ngano ikiwa tu karibu kukomaa, ili iweze kutolewa kwa mashamba. Wamidiani wanakuja wanaiteketeza yote. Hao watu basi wanaishi kwa njaa, hakuna silaha. Wanangojea tena, Waisraeli wanapanda, wakati tu imemea na iko karibu kuwa harvested, inateketezwa tena, ili wakae watu ambao wamefinyiliwa, wakae watu ambao wamedhoofika. Na Mwenyezi Mungu akawaachilia wafinyiliwe na Wamidiani, sababu walimwasi Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Gideon wakati anatokewa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anajidhihirisha kwake, ni wakati ule ambao amejificha, sababu ameikata yake haraka haraka, akajificha chini ili aweze, pale kunaitwa threshing floor, ili aweze kuitengeneza hiyo ngano bila kuonekana na Wamidiani, ili angalau apate chakula. Sijui kama alikuwa ameitafuta usiku akaikatakata usiku, sasa amejificha kule nyumba ya chini na mahali pale sasa anapiga piga ngano ili ndio harvesting kwa threshing floor. Basi malaika wa Mungu anamtokea mahali pale akiwa amejificha, angalau akipiga ngano bila kuonekana na Wamidiani. Haleluya, tuko pamoja pale? Thank you. Na historia sasa ambayo tumesomewa, hadithi ambayo tumesomewa, hapo ndipo wanakutana na malaika wa Mwenyezi Mungu akiwa amejificha, Gideoni akiwa amejificha. Basi tuenende tuangalie na tuangazie hiyo mistari na mazungumzo yao na malaika, ili tujue wakati Mwenyezi Mungu anakuita anatarajia nini katika maisha yako. Kuna mazungumzo walizungumza na Gideoni, na katika hali ya mazungumzo hayo tutapata masomo kadhaa, na hayo ndiyo masomo 6 ambayo ningependa tuiangazie sasa. Haleluya, amen. Jambo la kwanza ambalo ningependa tulifahamu ni hili. Nitalisema kwa Kimombo, lakini kutafsiri tutalitafsiri kwa Kiswahili. The Lord God deals with individuals. God deals with individuals. When God is giving you an assignment, hallelujah, He will never give an assignment to the whole church. Wakati Mwenyezi Mungu anataka kazi fulani itekelezwe, haitatekelezwa na umati, itatekelezwa na wewe mtu kibinafsi. Haleluya. Inaweza kuwa ni kazi ya kanisa hili, inaweza kuwa ni kazi ambayo inahusu watu wengi, but God will not deal na watu wengi. Hata kama ni kazi ya watu wengi, itafanyika na kutekelezwa na mtu binafsi. Kuna watu ambao katika kuitwa kwao wamekuja mikono, wanaangalia kuna mahali pengine panaharibika katika nyumba ya Bwana, katika idara fulani, katika ministry fulani, aidha ya watoto, ya wanarika, ya praise and worship, kwenye mtaa, watu wanakuja mikono, wanaangaliana, wanakosa kutekeleza kazi wakiangaliana. Naye shetani anapata nafasi ya kupanda mbegu wakati kama huo. Lakini ningependa niwaambie, wakati Mwenyezi Mungu anataka kazi fulani itekelezwe, hata kama ni kazi ya umati, haleluya, haangalii umati, anaangalia mtu binafsi. Mwenye kuitekeleza ni wewe na mimi as individuals. Haleluya, as individuals. Kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka itekelezwe Ni ya kukomboa Waisraeli wote kutoka mikono ya Wamidiani, lakini hakutokea na kujidhihirisha na kujionyesha kwa Waisraeli wote. Alimwendea mmoja tu, an individual called Gideon. Hallelujah. Probably God has come to you only, wewe peke yako, wewe peke yako, na pengine umekataa. God executing his mandate deals with individuals only. Hebu tuangazie mstari wa 12 na 13 uone vile Mwenyezi Mungu ana deal na Gideon. Mstari wa 12, Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Haleluya! Yu pamoja nawe, si Bwana yu pamoja na Israeli, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Na anamuita shujaa. Mstari wa 13 Biblia inasema Gideoni akamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Please note something. It's good to read Bible properly. The angel of the Lord says, the Lord is with you, mighty man of valor. Wewe. Jibu la Gideon ni gani? Kama Mungu yuko pamoja nasi. God never said yuko pamoja nasi. God said niko pamoja nawe. Hey, hello? This is a mistake ambayo imefanywa na watu wengi kanisani na Wakristo. Because unaingia kwenye madhabahu na kuabudu ukidhani God is with us all. Hey, God is with you as an individual. Hallelujah. Kwa hivyo Gideon anajaribu kuonyesha malaika wa Mungu, kama Mungu yu pamoja nasi, kwa nini shida hizi zote? Kwa nini tunapitia haya yote? Hallelujah. Kama Mungu yu pamoja nasi, malaika wa Mungu hakusema Mungu yu pamoja na Israeli. Alisema Mungu yu pamoja nawe, wewe shujaa. Gideon naye mstari wa 13 anajaribu kuleta Israeli yote. Kama Mungu yu pamoja nasi, kwa nini hii mambo yote? Anajibiwa namna gani? Hebu angalia mstari wa 14. Malaika anakosa kutumia lugha ya plural, bado anatumia lugha ya mtu mmoja. Anasema namna gani? Verse 4. Yako wapi? Verse 13 anasema Gideon akamwambia, kama Mungu yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Verse 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kutoka kwa mkono wa Midiani. God ignored the story of many. Did you hear that? God ignored the story of many. He concentrated on the story of one. Enenda wewe. Alimtazama tu. Wewe sema hayo yote, vile mnahadithiwa, vile Mungu alikuwa nanyi na hayo mambo yote. God shifted the focus from many to the individual. Akamwambia enenda wewe. Forget about hao wengine unaniambia. Hao wengine na mambo yao achana nao. Enenda wewe mwenyewe. God deals with individuals. That's number one. I want you to carry it faithfully and in your heart. Wakati Mwenyezi Mungu ametupea kazi ya kufanya, please, mkiwa kwenye hili kanisa, isiwe hata siku moja mtaangaliana, hiyo ni kazi ya LCC na viongozi. Hapana, hiyo ni kazi ya Mutahi. Hapana, hiyo ni kazi na jukumu lako kama mtu binafsi. Haleluya. Si kama saa hizi tuko na project. Project ni ya basi, si ndio? Na sasa unaona hiyo ni project ya kanisa. Sema project ya kanisa. Badilisha lugha kutoka siku ya leo. Hiyo ni project yako wewe mtu binafsi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Sema, it is my project.
It is my project.
Just say it's my project.
It is my project.
Yes. God deals with individuals. God does not deal with the public. Watu wengi, umati, hapana. Somo la pili ambalo ningependa tuliangazie, kwa sababu anajua uko na nguvu na uwezo wewe kama mtu binafsi, anatarajia vipawa vyako, anangojea your abilities, anangojea your talents, na wakati mwingine huwa hatuoni, na Mungu anaona uko na nguvu na uko na uwezo. Wewe mtu binafsi, usijidharau. By the way, usijidharau, usijidharau hata kidogo, usijidharau hata kidogo. Mungu anamuita shujaa, mighty man of valor, ndivyo anamuita. Na wewe unaweza kuwa ni vile unajiona haufai. Not at all. Allow God to use you just the way you are. God is able to do exceedingly abundantly what you can think or ever imagine. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua hivyo, Mwenyezi Mungu wakati anakuita vile, ni vizuri kujiona ni nini uko nacho. Last time tulisema uko na kitu, si ndio? Tulisema uko na kitu kama yule mama alikuwa na mafuta kidogo. When God calls you mighty, please usijione hafifu. Wewe sio hafifu. Imagine what happened to Gideon. Na mmesomea vizuri. Akasema mimi ndio unaniona, ni ukweli. Kabla tuende point number 2 hapa ningependa kusisitiza kidogo. Ni kweli unaniona, lakini mimi ukiniita kwa nyumba yetu ndio ile ndogo sana, ile maskini kabisa ya Manase. Na kwa nyumba ya baba yangu mimi ndio mchanga kabisa, ndio mdogo kabisa. Sasa kwa nini hukupata wengine uchague? That is also another weakness ambayo tuko nayo katika utekelezaji wa kazi. Kuona hata kama Mungu ana deal na individual, mtu binafsi, kwa nini Mwenyezi Mungu hakuona brother so and so? Kwa nini hakuona sister so and so? Kwa nini hakuona? Kwa nini Mungu hakuona chairperson? Kwa nini hakuona secretary ama hawa wazee wa kanisa? Kwa nini? Unaanza kujiuliza hiyo, sababu wewe unajihesabu kuwa mdogo sana katika ufalme. Wewe si mdogo katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. And as I also speak to you, church, all of you, you are not the least in the parish. You are not the least in the parish. No, God holds you with value. Hallelujah. God holds you with dignity. God holds you with strength. Shida ni kwamba wakati mwingine tunakosa kujiona kwa macho yake Mwenyezi Mungu. When God sees us as victorious, we see ourselves as defeated. Start seeing yourself with the eyes of God. Hallelujah. Najua God can use anything. Ukiangalia hiyo statement ya Gideon, actually he had all the reasons za kusema asitumiwe. Would you want to know how Gideon was? Can I demonstrate kidogo? Tribes za Israeli zilikuwa 12. Si ni ukweli? 12. Gideon anasema mimi ni wa ile ndogo sana ya Manase. Sawa sawa. Kwa hivyo kama tungeanzia na wale wakubwa, pengine tungeweka Juda pale mbele. Sawa sawa. Na hao wengine wakuja wamefuatana wamefuatana, tumalizie na Manase pale mwisho, ndio ndogo kabisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakipanga laini kama Waisraeli wangepanga mlolongo, Manase ndio ingekuwa ya mwisho. Katika Manase kuna nyumba ya baba yake Gideoni, ndio ile maskini kabisa na ya mwisho kabisa. Kwa hivyo nyumba yao akina Gideoni ndio ingekuwa ya mwisho kabisa. Sasa tuwapange kutoka firstborn, hiyo nyumba ndogo, wapange firstborn, secondborn to lastborn. Basically, if Israel wangepanga laini wote watu kama milioni 6, From Mombasa to Kisumu, laini moja straight, who would be the last in the line? It was Gideon. But God chose him kukomboa Waisraeli wote. Hey, unaweza kuwa unajiona kama wewe ndio wa mwisho kabisa, kama wewe ndiye hafifu, kama hauwezi, lakini Mwenyezi Mungu ako tayari kukutumia katika utekelezaji kazi wake, katika huduma yake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Are people ready to be used by God? See yourselves with the eyes of God. Number two, andika hivi: disobedience makes miracles become a history or a thing of the past. Wakati watu, nimesema disobedience makes miracles ama God's deeds or God mighty works be a history. Wakati watu wanaasi na wameitwa na Mwenyezi Mungu na wakaitwa taifa teule, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu amewaita ninyi ambao mwanisikiza siku ya leo, ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuchagua na akatuita taifa teule, people to be used by God. Alafu tunaasi, we disobey. Ukiasi, all the mighty works of God, kazi zote za Mwenyezi Mungu ambazo angetekeleza kupitia kwa mkono wako zinakuwa kitu cha historia, a thing of the past. Gideoni anaanza kuhesabu vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anatekeleza kazi kwa Waisraeli siku zile, na anauliza, hii mambo nilikuwa nasikia. Anasema tunasikianga sisi generation yetu kwa tunasikia vile Mungu alitenda, vile alikuwa anatekeleza, kwani kulienda aje? Bwana asifiwe. There are some people here and I pray that they are not here, na kama wako hapa wasikize siku ya leo. Some of us Christians, ile tumeachiwa ni kukumbuka vile Mungu alitembea nasi wakati hatukuwa waasi. Do you remember wakati uliokoka? Wakati ulikuwa unaamka asubuhi na mapema saa 9 kuomba na ulikuwa unauhisi uwepo wa Bwana, lakini siku hizi laziness imeingia hata ya kuingia kwenye nyumba ya Bwana na maombi na kusoma somo na kuenenda kwenye ushirika na mambo hayo yote mengine. Biblia wengine hata hawakumbuki iliendanga wapi. By the way, there are some people here with the Bible, lakini hawajui iko wapi kwa nyumba, walisahau, hawajui iko wapi. When was the last time they read the Bible? Wengine wanakumbukanga Sunday, inagongagongwa hivi inatoka vumbi, wanaingia nayo kwenye madhabahu. Let me tell you, miracles and wonders will become history to you, although God has called you. Hata kama Mwenyezi Mungu amekuita, ni kusikia, utakuwa ukisikia watu wanabarikiwa, utakuwa ukisikia watu wameinuliwa, watu wameongozwa na Mwenyezi Mungu. Itakuwa tu kusikia, lakini kwako haitendeki wakati wako. Hallelujah. Is that what you want? Not at all. Not at all. Be a partaker of God's blessings. Kuwa mojawapo wa wale ambao wanasema sio kusikia tu, sio kuona kwa wengine, hata mimi I have experienced God doing it in my time, in my family, in my business, in my life. Hallelujah. Yes, God has called you, but it might be history kusikia wengine wamebarikiwa, kusikia wengine wameinuliwa, kusikia wengine na kuona wengine wakitendewa, lakini kwako haitendeki. Kwa sababu gani? Uasi, disobedience. Uasi tu. Disobedience mnafikiria ni ile ya mambo makubwa makubwa, na watu siku hizi wamefanya categorization ya dhambi na uasi. Kuna ile uasi mkubwa, na hiyo huwa hufanyi, lakini huu uasi kidogo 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 kidogo, hii uasi kidogo kidogo Ya kama ni kejeli, ni kama mchezo. Hiyo ndiyo itakayofanya ukose baraka na nguvu zake Mwenyezi Mungu kutawala katika maisha yako. Wakristo siku hizi wako na categories ya uasi. Mimi sifanyangi haya, hata haya. Pengine ni hapa kidogo tu, lakini sio sana. Halo, hapo kidogo ndio itakufanya you will only be hearing. You will only be hearing people being blessed. You will only be recounting. Utakuwa ukihesabu ile ilitendeka wakati ulikuwepo, wakati ulikuwa umezama katika uwepo wa Bwana. Wakati Bwana alitembea nawe, utakuwa tu ni hali ya kumbukumbu. It's only remembrance. You only be remembering. Bwana asifiwe. In this church and to the Christians listening to me today, may it not be that God's wonderful works are only to be remembered when we were obedient to our God. Mnakumbuka Waisraeli wanaambiwa kumwimbia Mwenyezi Mungu ukiwa kwenye nchi ya ugeni, wanasema hawawezi. Sio nyimbo itingeileka. May it be that even today we have a song of thanksgiving and miracles because God is still walking with us every day. Wale wameitwa na ni hawa ambao wananisikiza, Mwenyezi Mungu tukiasi, uwepo wake unaondoka. We will only be seeing others. Even as a church, we will only be seeing other churches being blessed. We will only be seeing other churches being lifted up. We will only be seeing other churches prospering while we are here watching. May it not be so. Hallelujah. May it not be so. Basi mstari huo mwingine tutachukua somo la tatu kutoka mahali pale. Write this: where God assigns, he provides and equips. Where God assigns, he provides and equips. Mahali Mwenyezi Mungu anatumana, basi anapeana na anafanya ile tunaita equipping, ili usiende tu, unaenda ukiwa well equipped na anakupea nguvu ya utendakazi yule. Bwana asifiwe. Basi tusome mstari wa 14 na mstari wa 16. Verse 14 tutairejea tena, inasema hivi: Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Haleluya! Inategemea umetumwa na nani. Si ni mimi ninayekutuma? God is saying. Verse 16 inasema hivi, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mwenyezi Mungu hawezi kukutuma mahali alafu akuachilie. He must provide the necessary strength. He will provide the necessary resources. Atapeana nguvu ambayo unaihitaji katika utendakazi wako. Atapeana vile vyote ambavyo unavyovihitaji ili uwepo wake udhihirike ya kwamba yu pamoja nawe. Bwana asifiwe. Lazima apeane, hata kutuma mahali akuachilie upweke. It doesn't matter mahali amekutuma kama ni pagumu namna gani. Sijui kama mnamkumbuka Ibrahimu. Ibrahimu wakati waliachana na Lutu, Lutu akatembea kule chini kwenye rutuba mzuri na mahali ambapo palionekana pamenawiri. Abrahamu alipanda juu ya milima. God sent him there. But the Bible says, there the Lord blessed him. Hallelujah. Unaweza ona kama majukumu ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu kama ni mazito sana na ni magumu sana. Unaweza ona kana kwamba kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia uitekeleze kama ni ngumu sana. Let me tell you something. It has got nothing to do with your strength. It has got everything to do with God's provision.
Hallelujah. Mwenyezi Mungu atapeana nguvu za kukuwezesha. You might be in a family. Unaweza kuwa kwenye familia na unashangaa, how comes mimi tu nimeokoka na sasa mambo haya yote yanatendeka na sasa naona kama watu hawanielewi kwenye hii familia. Let me tell you something. Don't give up because God is with you there. Hallelujah. Where God assigns, he provides. Bwana asifiwe. Akikuita kuwa kiongozi katika mahali popote, kikundi cha wanarika, kikundi cha akina mama, it is not about you. Mwenyezi Mungu atakupea mawaidha, wosia ambao unastahili mahali pale. Bwana asifiwe. Na Mwenyezi Mungu akikupea ongoza hili kanisa, it is not about your strength or your knowledge. It is about God's presence being with you. Bwana asifiwe. Msiogope kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi. Msiogope. Fanyeni. Actually, the more you do, the more favored you become. Hallelujah. Kuna siri moja nimegundua. Go serve God with all your heart. Ukienda kwenye huduma wholeheartedly, kwa moyo wako wote, God provides resources. Hallelujah. Za kufanya kazi. Lakini nani manager? Wewe ndiye manager wa resources. Ni za Mungu ndio, but you manage. Mwenyezi Mungu anaona ya kwamba umekuwa ukijitolea sana na pengine umekuwa trained in a medical field na umehudumu hata beyond what Mwenyezi Mungu, I mean watu wanatarajia. God blesses you with your own hospital or a clinic ili wahudumie watu zaidi. But who manages the clinic? It's you. Mali ikikuja, nani ana manage? It's you. That's how people become blessed. Mungu anaona unataka kwenda kwenye injili sana na unataka kuieneza, kuieneza, kuieneza. Basi anaona huyu mtu huwa anachelewa sana akienda kabla afike Eldoret ama wapi, matatu zinapeleka yeye polepole, anakupatia kagari kahuduma. But who is the driver? Who is the owner? Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo siri ya kumtukuza na kumhudumia Mwenyezi Mungu. Go serve the Lord. He will provide the necessary resources. The beauty of it is, as he provides resources for his work, you become the steward. Hallelujah. So watu watakuwa wakisema, na alinunua kagari, lakini hawajui ni ya huduma, lakini you are the manager. Hallelujah. Praise God. Yesu asifiwe. I can't hear you. Amen. Jua siri ya kupokea mali kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Enda kwenye huduma. God will come to equip you there. As he equips, you manage his properties. Hallelujah. Amen. Amen. Somo la nne. The fourth facet of being called katika huduma yake Mwenyezi Mungu. Write this. Successful service or ministry calls us to have faith, calls us to have faith that deals with our attitude and perception. Attitude and perception. Wakati unaitwa na Mwenyezi Mungu, ukitaka kuwa successful katika utendakazi, lazima uwe na imani ambayo inaangalia our attitude and perception. Kama kuna adui wa utendakazi wake Mwenyezi Mungu, ni mitazamo tofauti aidha yako ama ya watu wengine kuhusu wewe. How you label yourself and how people label you also. Unahitaji imani ya kuangazia hayo mawili. Kama kuna adui wa kufanya watu wa Mungu wakose kubarikiwa, it is your own personal attitude, wewe mwenyewe, ama attitude ya watu wengine kwako wewe, mitazamo yao wanapokuangalia. Pengine expectations zao zilikuwa mtu mwingine, sio wewe. Pengine expectations zao zilikuwa mtu mrefu, Mweusi, mweupe, mnono, aliye na masomo fulani kiwango fulani, aliye na mali kiwango fulani. And people will categorize you. But most dangerously, you will categorize yourself also. Category yako ni gani yenye umejipatia? Turejee tena kwenye mstari wa 15, sababu huo ndio unazungumzia kuhusu vile ambavyo Gideoni anajiona. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. He has already given himself his category. Category yake ameiona. Nitawaokoa Waisraeli namna gani? Angalia ukoo wetu, hauna watu wamesoma. Sisi wote tumefika class 7. Hakuna ameingia secondary school. Angalia ukoo wetu na familia yetu, hakuna amepita high school. Na ile kazi unanipea inaonekana inahitaji watu wako na degree, na hakuna mtu ameingia university. Na watu wanaendelea kujipea categories na wanaendelea kujipea label. They label themselves, I am of this category, I belong to this class, mimi ni wa hii, nitafanya hii kazi namna gani? Whereas Mwenyezi Mungu amekwambia nimekutuma. Naye nauliza, nitawaokoa aje? Nitafanya hii kazi namna gani? Angalia vijisababu hizi, na kila mtu hapa akipewa nafasi atapeana vijisababu tofauti tofauti jinsi ambavyo hauwezi. By the way, very rarely utapata watu wakipeana sababu za vile wanaweza. They always give vile hawawezi. Hata saa hii ukitoa project mpya ama jukumu mpya siku ya leo, Madam Chair, before you hear a voice of encouragement, if you hear one, utakuwa umesikia zingine kama tano sita za discouragement, vile hatuwezi. People always see kutoweza, kushindwa, haiwezekani. Hiyo ndiyo lugha ambayo shetani ametumia, sio kama sisi, pengine wengine, lakini sio sisi. Hata kwenye pengine parokia hii mnaweza fanya comparison. Mkifanya comparison mseme we are three congregations, wewe mseme hapana, sisi tulianzishwa juzi, si ndio nyinyi wa juzi, sisi ndio wachanga sana, sisi hatuwezi. Wacha wale kule Dr. Adha wafanye ama Bethsaida wanaweza jaribu, lakini sisi hapana, hiyo maneno hapana. Sisi ndio wachanga sana, sisi hatuna pesa, hatujasoma, hatujafanya. You require faith to deal with that kind of an attitude. Hallelujah. That is a robber of God's blessings. Huyo ndio mwizi wa baraka zake Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Alikuwa na vijisababu, na nimemwambia kama wangepanga laini hapa, yeye ndiye angekuwa mwisho. Is that not an enough reason? Mwenyezi Mungu, ungeenda Juda, ungepata mtu huko Juda. Hao ni nyumba kubwa hiyo, hiyo nyumba nene. Umekuja tu hapa Macedonia kwetu. Hapana, ungeenda Dr. Ala huko ungekosa mtu wa kutengeneza, na pengine mnaweza kupanga pinpoint ni nani, kama fulani ama fulani. God is dealing with you now. Hallelujah. You have to have faith. Kama umeitwa na Mwenyezi Mungu, lazima upate hiyo amani ambayo kwanza itadeal na wewe kabla ideal na wengine. That faith that first of all deals with your attitude. Attitude yako, mtazamo wako wa maisha, mtazamo wako wa mambo, vile ambavyo unaona familia yako, huo mtazamo, hiyo imani lazima kwanza ideal na wewe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Deal with yourself first. Deal with yourself first.
Jiangazie wewe mwenyewe. Forget about first of all what people think about you. Actually, sometimes watu huwa wametupea a higher level than what we give ourselves. Sometimes watu wanatupea a higher value than the value we place on ourselves. The first enemy is yourself. Bwana asifiwe. Adui wa kwanza ni nani? Sema ni mimi. Nataka kuona ukisema ni mimi. Imani lazima kwanza idili na huyu adui anaitwa mimi. Huyu adui ambaye anaitwa mimi anaona ya kwamba siwezi. Huyu adui ambaye anajilebo na anajipea klasi yake, na sana sana hajipei klasi ya juu, anataka ile klasi ya chini. Huyo ndiye adui ambaye kwanza unataka kudeal na yeye ili umfanyie Mwenyezi Mungu kazi. Deal with yourself first. That faith that deals with you first is very important. Ni ya maana sana. Haleluya. Jambo la tano, watu wote ambao wamechaguliwa katika utendakazi na Mwenyezi Mungu, they have been assigned by God to do a task. Lazima wajue mahali pa dhabihu. The aspect of sacrifice in ministry and service. Kulipa gharama na kutoa dhabihu. So for those who are writing, for God to give you an assignment, and for God, when God gives you an assignment, you must know the place of sacrifice. The place of sacrifice. Dhabihu. Na dhabihu ni kulipa nini? Huwa inasaidia sisi kufanya nini? Kulipa gharama. Unakumbuka Daudi akisema ameamua baada ya kukaa yeye na kujiangalia na kuangazia ya kwamba hakuna wakati atatoa dhabihu ambayo haifanyi ahisi ya kwamba imemguza. Bwana asifiwe. Kama kiongozi wa wana wa Israeli akaona, I must be ready to sacrifice, to offer a sacrifice ili iguze mimi, na ikiniguza basi itaguza mkono wa Bwana. Tumekuwa na watu ambao wanapendezwa sana na kumfanyia Mungu huduma na kazi na kuonekana ya kwamba wanafanya na kupewa titles. I am the chair, I am the secretary, I am the coordinator, I am the organizer, I am the whoever, I am the convener. All those are beautiful titles, isn't it? Na tuko nazo zote zote. I am the treasurer, mimi ndiye mweka hazina, mimi ndio kiongozi wao. Na ukienda wakati baadaye unasikia wanapeana historia, wakati nilikuwa kiongozi, unaona hiyo nyumba tulijenga wakati nilikuwa secretary. Na ni mzuri. But did you pay the price? Did you sacrifice for it? Gideoni anafanya kitu ambacho kinanishangaza hapa. Anapewa jukumu na bado anang'ang'ana, lakini wakati anaanza kufunguka kidogo kidogo, anaona huyu ni Mungu, pengine huyu ni Mungu, na kama ni Mungu, wacha nitoe dhabihu. Let me go and sacrifice. Leaders must learn the place of sacrifice. Sijui kama umekutana na viongozi ambao watu wanaenda wanakaa kwenye kamati fulani, na baada ya kukaa kwenye hiyo kamati, kamati inazungumza na inasema tutafanya hivi na hivi na hivi, na baada ya kufanya hivi, kila mtu aende aripoti kwa grupu yake yenye anasimamia ya kwamba tumeamua sisi wote tutafanya hivi, alafu anakuja kuripoti, anasema sasa, mlisikia vile kuliambiwa, kulisemekana mtoe, yeye hayuko, kila mtu mtoe 1000 moja sababu ya kumsupport hiyo kazi, na ni kiongozi anasema hivyo, na amesimamia kiongozi fulani, ni deacon wa mtaa, ni fulani, yeye ako wapi? Yeye hayuko. I hope huku hakuna watu kama hao. Na ikifika kwanza hiyo siku ya kufanya hilo jambo, anajipea shughuli sana, na anasema nimeacha, nimeplan kila kitu iko sawa. Yeye kazi yake ni kuplan, anaondoka, hataki kulipa gharama. Mahali kuna uchungu ataguzwa, ile uchungu Daudi alisema, yeye hayuko, lakini ameacha amepanga. Na ni nyinyi mnasikia vile mliambiwa, kila mtu atoe, mimi siko, ni nyinyi.
Listen to what this man did. Hebu tuende mstari wa 18. Wakati walijibizana na kujibizana, mstari wa 16, 17, sasa ikafika verse 18. Akasema, tafadhali usiondoke hapa hata nikuje nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hapa utakaporudi. Are you seeing that? The man decided, hey, this argument is becoming serious. It's like God is speaking here. Na amepambana yote yote, lakini bado anaambiwa ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Ukitaka tuendelee, tunaweza endelea kidogo. Verse 20. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani, ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Bwana asifiwe. This man decided to do a sacrifice. Akamwambia usiondoke hapa. Basi kama hii ndio majukumu yangu, kama niko na kazi hii ya kutekeleza, ili niweze kuendelea kabla sijaitekeleza, usitoke hapa. Wacha niendee zawadi kwanza. Remember, mwenye kuendea zawadi wamefinyiliwa na Wamidiani, hawana chakula, lakini tunamuona akiandaa chakula, mchuzi anaweka kwenye nyungu, anakuja na mikate na nyama, anakuja amebeba, anamletea mtu wa Mungu, sababu bado anaona ni kama binadamu wa kule, ndio hii zawadi, akamletea malaika. Hallelujah. Let me tell you something. Successful ministry requires people who connect with their sacrifices. Hallelujah. Wakati mwingine huduma inaonekana ikiwa tabu sana. Unaona watu wameinuka na wanaenea, but they have connected themselves through sacrifices also. The aspect of sacrifice, this facet of sacrifice is very important kwa wale ambao wanatumiwa na Mwenyezi Mungu. Usiidharau, usiidharau. Actually, that's why huwa tunasema by the way, kiongozi anafaa kuwa mbele ya wale wengine hata kwenye matoleo yake na dhabihu zake. Bwana asifiwe. Because you know how to pay the sacrifice, and to whom much is given, much is expected. Hallelujah. And that way you attract more blessings and more blessings. Wakati Mwenyezi Mungu amekuita na ni wewe tu kwenye hiyo familia unaonekana kama umesimama na Krismasi imefika na umetembea nyumbani, badala ya kuingia kwenye magombano ya ni wewe tu huwa unaangalia mama yako baba yako, wewe toa hiyo dhabihu ya kuangalia wazazi bila manunguniko. Hallelujah. Do your best. Forget about others. Najua kwenye familia unakutaka kuna manunguniko ya aina hiyo. Unasikia mtu anasema sasa hawa wengine kwanza ndio wako na pesa mingi kuniliko, hata brother yangu wako na kazi njema kuniliko, lakini wakati madhe alikuwa mgonjwa hakuna ni mimi tu anaitanga. Wewe fanya, pay the sacrifice. Hallelujah. Lipa hiyo gharama because you know your God. You understand your God. Ama hatuko na familia kama hizo? Kuna watu ambao wamebarikiwa zaidi kukuliko na wako na mali kukuliko, lakini ikifika ni kuangalia hata wazazi hawawezi. Jua mahali pa dhabihu. Do that sacrifice wholeheartedly. Wakati huo mwingine ni mimi tu nilitoa mbuzi, wao walikuja tu kukula, wakacheza cheza na watoto wao, wakaingia kwa magari wakarudi. Wacha warudi, wewe fanya kazi yao yako. Haleluya, toa dhabihu, sababu wewe ndiwe umejua jinsi ambavyo umeitwa. Haleluya, jua mahali pa dhabihu. Sasa huku kanisani tulisema tufanye hiyo project ya basi, naona watu wanajitia hamnazo, hakuna mtu anashughulika. Sasa inaonekana tu ni sisi wachache. Kujeni mkiwa wachache. Mungu ni Mungu wa wachache. Haleluya. Kwenye historia hii ya Gideoni, si mnajua ni Mungu wa wachache. Kuna watu walipelekwa kwa maji wakakunywa maji na wengine wakaambiwa rudini, sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa wachache.
Usione tukiwa wachache ndio tunatekeleza huu wajibu. Please know the place of your sacrifice. There is no successful leader who has not sacrificed enough. Hallelujah. Tusione tu umaridadi wa huduma, kuitwa mchungaji, mzee wa kanisa, deacon, chairman, convener, coordinator. All those titles are good, but huwa zina gharama yake. Hallelujah. Are you ready to pay the sacrifice? Jua mahali pa dhabihu. Gideoni akasema, kaa tu hapo. Kwanza niende nitengeneze zawadi yangu. Akaja nayo. Kwenye mawazo yake, pengine alikuwa anatarajia huyu ndugu atakula. Lakini akaambiwa mwaga kwenye mwamba. Ikaguzwa na ncha ya fimbo, moto ukateketeza. A burnt offering it became. Hallelujah. It became a burnt offering. Know the place of sacrifice. Hakuna huduma bila dhabihu. Hallelujah. Amen. Alikuja na hiyo gift. Ya mwisho ya wenye kutoa huduma hata kwenye familia, hata kwenye makazi, mahali mnafanya kazi, mahali mmeajiriwa, toa huduma. I mean, toa dhabihu hata huko kwa ajili ya huko. By the way, there are some people, there are some wale ambao wamemjua Mungu, by the way. Some sacrifices you offer are not even written here. Yaani unakaa tu unaona vile kazi inaendelea hapa kwa hii kampuni, and you just come with a gift in the house of God and you do not even know what to call it. But you just want things to be okay in the office. And you release it. And then you go to the office and you find peace. Bwana asifiwe. Wale wanamjua Mungu wameitwa ndio hao tunazungumzia. Basi ya mwisho ambayo ningependa tuiangazie, when the Lord calls, kwa wale wanaandika, when the Lord calls, he gives us ultimate task to perform. Nitaelezea. When the Lord calls, he gives us ultimate task to perform. I'm particular with the use of the word ultimate. Kuna ile ya kila mtu, ya kila mtu. Before twende kwa ile inaitwa specific task. You know, kuna ile ya general ya kila mtu. Wakati umeitwa na Mwenyezi Mungu, ukiokoka tu, kuna ile ya kila mtu. Lazima uitekeleze hiyo. Before twende kwa ile specific, tuseme hii ni ya elder, hii ni ya deacon, hii ni ya mchungaji, hii ni ya huyo mwingine, hii ni ya chairman. Kuna ile ya kila mtu, the ultimate, the general, ile kubwa. Na ndio huwa tunapewa immediately Mwenyezi Mungu akikuita, anakupea hiyo assignment. Gideoni walipomalizana na malaika mchana, usiku huo Biblia inasema mstari wa 25, akapewa the ultimate. Usiku ule akapewa kazi yake, the assignment. Akaambiwa assignment ndiyo hii. Ni gani hiyo? Mstari wa 25 na 26 tumalizie hapo. Biblia inasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana asifiwe. Hiyo mistari miwili inatupea kazi, assignment ya Gideon, assignment ya kila mmoja ambaye ananisikiza siku hii ya leo. Wakati mliokoka, hiyo ndiyo assignment, kushusha madhabahu ya shetani na mahali pake kuinua madhabahu ya Bwana. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi, kushusha madhabahu yake Ibilisi mahali popote yamepandwa. Hata wakati Mwenyezi Mungu alikupea kazi kwenye hiyo kampuni, alikupea kazi kwa hiyo kampuni sio upate mshahara. Haleluya! Mshahara ni baraka tofauti, lakini jukumu la kwanza la kiroho ni kuteremsha na kushusha madhabahu ya mwovu shetani kwenye hiyo kampuni, na mahala pake uinue Madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. That is the ultimate assignment for every one of you. Wakati ulijikuta kwenye hiyo familia ukaolewa huko na wewe ni Mkristo na unakuta watu wa huko hakuna anaendaga kanisa including your husband, your first assignment was to tear down the altars of Satan in that home and to raise an altar of the Most High God in that family. Hallelujah. Don't we have people who have gotten married in families ambazo hakuna mtu anaendaga kanisa? Na akina dada, Bwana asifiwe. Na mnakuja mnakuta wazee wa kanisa wanasema, mimi nimekuja PCEA. Mbeleni nilikuwa wa kanisa fulani, lakini nimeolewa kwa my husband. Na anasemanga wao ni wa PCEA. Namuuliza, anakujanga? Ai, alikuja akiwa mtoto. Inakuanga hivyo. Umepewa jukumu na Mwenyezi Mungu. That's why you got married there. Hallelujah. That's why you got married there. To make sure that there is an altar of God in that family. Shida ni kwamba kuna wale wanakuja wameitwa na Bwana lakini wamekosa kuelewa majukumu yao. The ultimate assignment. We are calling it the ultimate assignment. Wakati ulipata biashara na ukaipepeta kidogo kidogo na ikaanza kuinuka, in that field God assigned you to raise up his altar there and bring down the altar of Satan. Yaani kazi ya kwanza, please note, I don't know whether mnaelewa hii. Let me make you understand, brethren. Let me make you understand well. Please note, the assignment was enda ukawaokoe Waisraeli. Probably he thought, naenda aje? But in order for him to save Israel, there had to be an altar of God first and foremost. Nĩmũranyita? You were told, go get married. You got married. That is the assignment. But in order for that marriage to succeed, there has to be an altar of God in that family. Hallelujah. You were given a business. Na mchungaji akainua mikono na akabariki hiyo biashara. Na ukasema na ikasemekana itanawiri na utapanuliwa mipaka. But in order for that to happen, there must be an altar of God in that business. That is the ultimate assignment. You got a job na ukaomba na ukafunga, ukaenda siku kadhaa kwenye mlima, na wakati uliteremka ukaitwa interview na ukapita hiyo interview na ukapewa makaratasi na ukaweka contract sahihi, ukasema glory to God, nimepata kazi. But in order for that job to give you satisfaction and joy, there must be an altar of God there. Hallelujah. Establishing altars of God wherever we go and pulling down the altars of Baal and Asherah. Hallelujah. Madhabahu ya Baali na Ashera, kazi yetu ni kuvuruta na kuweka chini na mahali pake, sio mahali tofauti. Hey, or how or how. In that family, in that job, in that business, in that classroom, raise the altar of God. Hallelujah. Some of us have found themselves umepewa kazi, ukipewa kazi unaanza kuuliza huku kama mtu ameokoka. Unaambiwa kuna mmoja alikuwa sijui anakaanga kama ameokoka, hatujui. Anaitwa Masi. Anakuanga kule kwa production. Endea Masi. Muulize umeokoka. Akamwambia nilikuwa nimeokoka lakini mwambie basi rejea kwa Bwana. Na tunaanza lunch hour meeting hapa. Mnaanza lunch hour na huyo mmoja. Watu watatu baadaye, one week later wanaanza kuchungulia. Wiki mbili baadaye wanajoin. Wanasema unajua hata mimi nilikuwa nimeokoka ni vile sijui nini ilitendeka. Let them join. Hallelujah. Baadaye the whole company Starts attending the lunch hour meeting, including the manager and the CEO. Who started that? You alone. Hallelujah. This is how you raise God altars wherever you go. Bwana asifiwe. Na unakuta sasa kwenye hiyo mkutano, hata iko kwenye minute za kampuni, kuna kuanga na mkutano wa maombi every Wednesday morning